Meanwhile, Kariobangi North residents have been urged to be keen with leaders they elect while they go for the upcoming by-elections. Following the death of the area MCA Joel Munuve, as several candidates battle up for the seat. Among those seeking to be elected is UDA candidate Julius Maina Njoka, who has urged residents to elect a member who will address the issues bedeviling the area, such as roads and sewerage system. Meanwhile, candidates have been urged to campaign peacefully.
Hii kiti yangu hapa, wacha kuevaluate.
Hiyo miaka 5 nimegain experience kubwa sana kutoka pale City Hall, na yangu ni kuwaomba wana Kariobangi, hii muhula imebaki ya mwaka moja na nusu, wanipatie mtihani, na hii mtihani ni ya kumalizia ile kazi ambayo niliacha nimepanga pale kwa kaunti ya Nairobi, na in one year na mwezi na 6 months I'll be able to achieve so much ambazo niliacha pale. Watu ambao tunasimama nao mnawajua ni watu very clueless, hawajui hata kazi ya MCA ni gani. Chenye ambao wana bank on ni propaganda, uongo, umbea na kudanganya wana Kariobangi. Hakuna vile utachaguliwa mwaka moja na nusu uanzishe mradi ingine mpya. Waache kudanganya wana Kariobangi.
Sababu hata tarehe 26, tarehe 28 hakutakuwa na uchaguzi. Usigonge ama udhulumu huyo ako hapo, huyo ni ndugu yako, huyo ni dada yako, huyo ni mzazi wako. Tusipigane, tusiharibu Kariobangi kwa sababu ya siku moja, lakini tuchague kiongozi aliye na experience na kiongozi ambaye atapata resources.
Nafasi hii ya kuweza kuparticipate kwa electoral process ni nafasi ambayo ilipatikana kwa ugumu sana, iliweza kupatikana kwa ugumu sana. Tusichukue kama mzaha kwamba unaweza pata nafasi uende uchague kiongozi wako ama uende uchague watu ambao wataweza kuongoza maendeleo na shughuli za kiserikali ama kisiasa katika eneo bunge.
Moving on, across Africa, a growing mental health crisis continues.